Kitabu cha kwanza cha Mambo ya Nyakati sura ya 7 na sura ya 8. Ndiyo watu wa Mungu, tumsifuni Yesu Kristo. Mungu ni mwema, kanisa la Bwana. Karibuni sana wapendwa, naitwa Mwalimu Petro, ninawaalika na kuwakaribisha katika kipindi chetu kizuri cha usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti. Karibu sana mpendwa, mahala popote ulipo, tufungue kwa sala ili tuanze rasmi kusoma neno la Mungu. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Mungu tunakushukuru, tunasema asante kwa ajili ya wakati ambao Bwana tumeunganika kama kanisa lako kwa ajili ya kusoma neno lako takatifu. Tunaomba Mungu tusamee dhambi zetu, utuoshe kwa msaada wa damu yako na huruma yako. Turehemu Bwana maeneo yote ambayo tumekosea, tuhurumie Roho Mtakatifu tuweze kuwa wasafi sawasawa na mapenzi yako. Karibu Roho wa Bwana utusaidie tuweze kulisoma neno lako na tuweze kulielewa. Hekima yako ijifunue ndani yetu ili neno hili liweze kuachilia matunda adumuyo katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na watu wote tuseme amen. Watu wa Mungu, karibuni sana. Leo tunaendelea kwa kusoma kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza, ile sura ya 7 na ya 6, ambapo katika sura ya 7 tutaangalia juu ya vizazi vya makabila mengine. Makabila ya wapi hayo? Ya taifa la Israeli. Pia tutasonga mbele kwa kuangalia sura ya 8, ambapo katika sura ya 8 tutapata nafasi ya kuangalia juu ya kizazi cha Benyamini. Haya na mengine mengi mazuri. Tuungane sasa na ndugu zetu wa Word Project ili tuanze rasmi usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti. Kumbuka ni kitabu cha kwanza cha Mambo ya Nyakati, ile sura ya 7 na ile sura ya 8.
Mlango wa 7. Na wana wa Isakari, Tola na Puva na Yashubu na Shimroni, wanne. Na wana wa Tola, Uzi na Refaya na Yerieli na Yahmai na Ibsamu na Shemueli, wakuu wa mbari za baba zao, yaani Watola, watu hodari wa vita katika vizazi vyao. Hesabu yao katika siku za Daudi ilikuwa watu 22,600. Na wana wa Uzi, Izrahia. Na wana wa Izrahia, Mikaeli na Obadia na Yoeli na Ishia, watano, wote wakuu. Na pamoja nao katika vizazi vyao sawasawa na mbari za baba zao walikuwapo vikosi vya jeshi la vita watu 36,000, kwa kuwa wake zao na watoto wao walikuwa wengi. Na ndugu zao katika jamaa zote za Isakari, watu hodari wa vita, wakihesabiwa kwa vizazi vyao, walikuwa watu 87,000. Wana wa Benyamini, Bela na Bekeri na Yediaeli, watatu. Na wana wa Bela, Esboni na Uzi na Uzieli na Yerimothi na Iri, watano, wakuu wa mbari za baba zao, watu hodari wa vita. Nao wakahesabiwa kwa vizazi vyao watu 22,034. Na wana wa Bekeri, Zemira na Yoashi na Eliezeri na Elioenai na Omri na Yeremothi na Abiya na Anathothi na Alemethi. Hao wote ndio wana wa Bekeri. Nao wakahesabiwa kwa vizazi vyao, katika vizazi vyao, wakuu wa mbari za baba zao, watu hodari wa vita, jumla yao watu 20,200. Na wana wa Yediaeli, Bilhani. Na wana wa Bilhani, Yeushi na Benyamini na Ehudi na Kenaani na Zethani na Tarshishi na Ahishahari. Hao wote ndio wana wa Yediaeli, sawasawa na wakuu wa mbari za baba zao, watu hodari wa vita, 17,200, wawezao kwenda vitani katika jeshi. Tena Shupimu na Hupimu wana wa Iri, na Hushimu wana wa Aheri. Wana wa Naftali, Yaseeli na Guni na Yeseri na Shilemu, wana wa Bilha. Wana wa Manase, Asrieli ambaye suria yake Mwarami alimzalia, akamzalia na Makiri babaye Gileadi. Naye Makiri akatoa mke kwa Hupimu na Shupimu, ambao umbulao aliitwa Maaka, na wa pili akaitwa jina lake Selofehadi, na Selofehadi alikuwa na binti. Na Maaka mkewe Makiri akamzalia mwana, akamwita jina lake Pereshi.
Na jina la nduguye aliitwa Shereshi. Na wanawe walikuwa Ulamu na Rakemu. Na wana wa Ulamu, Bedani. Hao ndio wana wa Gileadi, mwana wa Makiri, mwana wa Manase. Na umbu lake Hamolekethi akamzaa Ishhodu na Abiezeri na Mala. Na wana wa Shemida walikuwa Ahiani na Shekemu na Liki na Aniamu. Na wana wa Efraimu, Shuthela, na mwanawe huyo ni Beredi, na mwanawe huyo ni Tahathi, na mwanawe huyo ni Ekada, na mwanawe huyo ni Tahathi, na mwanawe huyo ni Zabadi, na mwanawe huyo ni Shuthela. Na Ezeri na Ekadi, ambao watu wa Gathi wenyeji wa nchi waliwaua, kwa sababu walishuka ili kuzipokonya ng'ombe zao. Na Efraimu baba yao akaomboleza siku nyingi, wakaja nduguze ili kumfariji. Naye akamwingilia mkewe, naye akachukua mimba na kuzaa mwana, akamwita jina lake Beria, kwa sababu mna mabaya nyumbani mwake. Na binti yake alikuwa Sheera, ambaye alijenga Beth-horoni wa chini na wa juu, na Uzen Sheera. Mwanawe ni Refa na Reshefu, na mwanawe huyo ni Tela, na mwanawe huyo ni Tihani, na mwanawe huyo ni Ladani, na mwanawe huyo ni Amihudi, na mwanawe huyo ni Elishama, na mwanawe huyo ni Nuni, na mwanawe huyo ni Yoshua. Na hizi ndizo hozi zao na makao yao: Betheli na vijiji vyake, na upande wa mashariki Naara, na upande wa magharibi Gezeri na vijiji vyake, na Shekemu pia na vijiji vyake, hata Aza na vijiji vyake. Na mipakani mwa wana wa Manase, Bethsheani na vijiji vyake, na Taanaki na vijiji vyake, na Megido na vijiji vyake, na Dori na vijiji vyake. Katika miji hiyo walikaa wana wa Yusufu mwana wa Israeli. Wana wa Asheri, Imna na Ishva na Ishvi na Beria, na umbu lao Sera. Na wana wa Beria, Heberi na Malkieli aliyekuwa babaye Birzaithi. Na Heberi akamzaa Yafleti na Shomeri na Hothamu, na umbu lao Shua. Na wana wa Yafleti, Pasaki na Bimhali na Ashvathi. Hao ndio wana wa Yafleti. Na wana wa Shomeri, Ahi na Roga na Yehuba na Aramu. Na wana wa nduguye Helemu, Sofa na Imna na Sheleshi na Amali. Wana wa Sofa, Sua na Harneferi na Shuali na Beri na Imra na Bezeri na Hodu na Shama na Shilsha na Ithrani na Beera. Na wana wa Yetheri, Yefune na Pispa na Ara. Na wana wa Ula, Ara na Hanieli na Risia. Hao wote ndio wana wa Asheri, wakuu wa mbari za baba zao, watu wateule, hodari wa vita, wakuu wa mashehe. Na hesabu yao waliojumlishwa kwa vizazi vyao kwenda vitani walikuwa watu 26,000. Mlango wa 8. Naye Benyamini akamzaa Bela mzaliwa wake wa kwanza, na wa pili Ashbeli, na watatu Ahiramu, na wanne Noha, na watano Rafa. Na Bela alikuwa na wana Adari na Gera na Abihudi na Abishua na Naamani na Ahoa na Gera na Shufamu na Huramu. Na hawa ndio wana wa Ehudi. Hao ndio wakuu wa mbari za baba zao miongoni mwa wenyeji wa Geba. Nao wakachukuliwa mateka mpaka Manahathi. Na Naamani na Ahoa na Gera aliwachukua mateka, naye akamzaa Uza na Ahihudi. Na Shaharaimu akazaa watoto katika bara Moabu, baada ya kuwafukuza wakeze Hushimu na Baara. Akazaliwa na Hodeshi mkewe, Yobabu na Sibia na Mesha na Malkamu na Yeusi na Shakia na Mirma. Hao ndio wanawe wakuu wa mbari za baba zao. Naye alikuwa amezaliwa na Hushimu, Abitubu na Elpaali. Na wana wa Elpaali, Eberi na Mishamu na Shemedi, ambaye ndiye aliyejenga Ono na Lodi pamoja na vijiji vyake, na Beria na Shema waliokuwa wakuu wa mbari za baba zao miongoni mwa wenyeji wa Aiyaloni, wale ambao waliwakimbiza wenyeji wa Gathi. Na Ahio na Shashaki na Yeremothi na Zebadia na Aradi na Ederi na Mikaeli na Ishpa na Yoha, walikuwa wana wa Beria. Na Zebadia na Meshulamu na Hizki na Heberi na Ishmerai na Izla na Yobabu walikuwa wana wa Elpaali. Na Yakimu na Zikri na Zabdi na Elienai na Silethai na Elieli na Adaya na Beraya na Shimrathi walikuwa wana wa Shema. Na Ishpani na Eberi na Elieli na Abdoni na Zikri na Hanani na Hanania na Elamu na Anthothia na Ifdea na Penueli walikuwa wana wa Shashaki. Na Shamsherai na Sheharia na Athalia na Yaareshia na Eliya na Zikri walikuwa wana wa Yerohamu. Hao ndio waliokuwa wakuu wa mbari za baba zao katika vizazi vyao vyote, watu maarufu, na hao walikuwa wakikaa Yerusalemu. Basi huko Gibea alikaa babaye Gibea, jina lake Yeieli, ambaye jina la mkewe aliitwa Maaka, na mwanawe mzaliwa wake wa kwanza alikuwa Abdoni na Suri na Kishi na Baali na Nadabu. Na Gedori na Ahio na Zekaria na Miklothi akamzaa Shimea. Na hao nao walikuwa wakikaa pamoja na ndugu zao huko Yerusalemu kuwakabili ndugu zao. Na Eneri akamzaa Kishi, na Kishi akamzaa Sauli, na Sauli akamzaa Yonathani, na Malkishua na Abinadabu na Eshbaali. Na mwanawe Yonathani alikuwa Meribaali, na Meribaali akamzaa Mika. Na wana wa Mika, Pithoni na Meleki na Tarea na Ahazi. Na Ahazi akamzaa Yara, na Yara akamzaa Alemethi na Azmawethi na Zimri. Na Zimri akamzaa Mosa. Na Mosa akamzaa Binea, na mwanawe huyo alikuwa Refaya, na mwanawe huyo ni Ekasa, na mwanawe huyo ni Aseli. Naye Aseli alikuwa na wana sita, ambao majina yao ni haya: Azrikamu na Bokeru na Ishmaeli na Shearia na Obadia na Hanani. Hao wote walikuwa wana wa Aseli. Na wana wa Esheki nduguye ni hawa: mzaliwa wake wa kwanza Ulamu, na wa pili Yeushi, na watatu Elifeleti. Na wana wa Ulamu walikuwa watu hodari wa vita, wapiga upinde, nao walikuwa na wana wengi, na wana wa wana watu 150. Hao wote ndio waliokuwa wana wa Benyamini.